فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Swala jingine muulizaji anasema kuna baadhi ya dada zetu na mama zetu wana idadi kubwa sana ya nguo kwenye makabati yao, na kila nguo ni ya bei ya juu, anasema isiyopungua 60 au 70. Nguo hizo utakuta mara nyingi ikishavaliwa mara moja hairudiwi tena, au hata kama itarudiwa basi ni kwa muda mrefu sana kupita. Baadhi yao wanawapa taklifu kubwa sana waume zao kwa hii israfu. Kwa hivyo nasema tunaomba nasaha kwa hawa mama zetu na dada zetu kwa hili suala ambalo limekuwa ni sugu. Jawabu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyosema wenye ilmu, ameamuru waja wake washikamane na wastani katika matumizi, baina ya kufanya israfu na kufanya ubakhili au kubania. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamuru waja wake washikamane na uwastani baina ya kufanya israfu na baina ya kubania. Amesema Subhanahu wa Ta'ala, wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, na kuleni na kunyweni na msifanye israfu, yani msichupe mipaka katika vyakula na vinywaji. Innahu la yuhibbul musrifin, hakika yeye hawapendi wanaofanya israfu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo amekataza kufanya israfu, na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanachukuliwa kumaanisha uharamu wa lile ambalo amelikataza Subhanahu wa Ta'ala, na hilo limetiliwa nguvu kwa kauli yake mwishoni mwa aya, innahu la yuhibbul musrifin, kwani yeye hawapendi wanaofanya israfu. Kwa hivyo wanaofanya israfu hawapendi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile amesema Subhanahu wa Ta'ala watu wasifanye ubadhirifu, aliposema wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil wala tubadhir tabdhira, na wape jamaa waliokuhusu haki yao, vile vile maskini na mpita njia aliyekatikiwa njiani, wala usifanye ubadhirifu. Innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatini wa kana ash-shaytanu lirabbihi kafura, hakika wanaofanya ubadhirifu, yani wabadhirifu ni ndugu wa mashetani, yani ni wafuasi wa mashetani, na shetani ni mwenye kumkufuru Mola wake. Kwa hiyo ubadhirifu, ndugu zangu Waislamu, wanavyosema maulama, ni kutumia mali kwa wingi katika mambo yaliyokuwa hayana faida, kufanya israfu katika mambo yaliyokuwa hayana faida, huo ndio ubadhirifu. Kwa hivyo hapa pana matahadharisho kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya ubadhirifu, na vile vile makatazo ya kufanya israfu. Na anasema Subhanahu wa Ta'ala, wabadhirifu wanafuata mashetani na mashetani wanakufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanadamu anatakiwa asifuate njia hii wanayo itumia mashetani ya kumkufuru Mwenyezi Mungu katika kufanya ubadhirifu na kuikufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na israfu ni kuchupa mpaka katika kila kitu. Ingawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja chakula na kinywaji, lakini hayo ni kwa sababu ndio aghlabu ya manufaa wanayopata watu kutokana na mali zao. Lakini ukweli ni kwamba kufanya israfu ni haramu hata katika nguo, hata katika Mambo mengineyo katika yale ambayo mtu ananufaika nayo kutokana na mali yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu waja wake waliokuwa wanafanya iktisadi, kwa maana wanafanya wastani katika matumizi, aliposema Subhanahu wa Ta'ala, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, na wale ambao wanapotumia hawafanyi israfu wala hawabanii, wakafanya ubakhili, wakawanyima watoto wao manufaa ya mali zao, wakana baina dhalika qawama, lakini huwa wako katika wastani baina ya kufanya israfu na baina ya kubania na kufanya ubakhili. Kwa hivyo kuvaa nguo zilizokuwa za thamani kwa kweli haikatazwi ikiwa mtu hakufanya israfu na hakuwa na maguo mengi kiasi hicho ambayo kama alivyosema muulizaji, kila nguo inavaliwa mara moja kisha tena haiwezi kuvaliwa tena, na hiyo inamaanisha nguo hiyo ni nguo ya ghali sana, ina mapambo mengi kiasi kwamba mtu hawezi kuivaa kikawaida, kwa sababu akivaa kikawaida basi watu wote watakuwa wanamwangalia yeye, kwa sababu ni nguo za mnasaba, si nguo ya kuvaliwa katika hali ya kawaida. Kwa hivyo kukithirisha nguo za ghali zenye mapambo mengi za namna hiyo, bila shaka hiyo ni israfu, ikiwa ni nguo moja au mbili kwa ajili ya mnasaba au tatu kwa ajili ya mnasaba, kubadilisha hii na hii na hii, pia inaweza ikaonekana ni katika hadi ya wastani. Lakini nguo zinazofika mpaka 70 au 60 katika kabati nazo haziwezi kuvalika kikawaida, zimekaa tu mle, basi kwa kweli hiyo ni kuchupa mpaka, na hiyo ni israfu ambayo imekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na makatazo ya Mwenyezi Mungu bila shaka yakiwa hapana dalili inayoyatoa katika uharamu, huwa moja kwa moja inachukuliwa kwamba ni maharamisho. Kwa hivyo tunaonasihi ndugu zetu wawache kufanya israfu na ubadhirifu, na wawache kuwakalifisha waume zao kuwanunulia maguo ya ghali mingi kupita kiasi kwa namna hii. Vinginevyo wataingia katika makatazo haya na wataingia katika uchukivu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema, innahu la yuhibbul musrifin, hawapendi wafanyao israfu. Wallahu almuwaffiq lilkhair.